Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, siku nyingine hii hapa kumekucha salama kabisa leo hii Jumatano tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2020. Mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, karibu nikunyambulie nikudavalie magazeti yote haya ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, ikiwa ndio tunaenda kukimbiza mwezi huu wa 4, unaenda kuishaisha hivyo mpenzi mtazamaji, leo tarehe 29 mwezi huu hapa wa 4. Karibu moja kwa moja nikuletea magazeti haya hapa. Tumepaswa tuendelee kukukumbusha mpenzi mtazamaji kwamba endelea kujikinga na ugonjwa wa korona kwa kunawa vema vizuri maji yanayotiririka na sabuni au dawa au kama na sanitizer yako pale, basi mpenzi mtazamaji, basi jiminyie hapo ili uweze kuwa safe kabisa pamoja na jirani yako. Na wale wakazi wa Dar es Salaam kama mlivyotangaziwa, basi barakoa inakuwa ni nzuri kabisa, unatakiwa ujivalishe pale ili uweze kujikinga vizuri mpenzi mtazamaji, na kumkinga mwenzako ili muende na maisha salama kabisa mpenzi mtazamaji. Basi mimi nianze kukuletea magazeti haya hapa kama ilivyo ada. Tunaanza taratibu na leo tunaanza vipi leo? Kama kawaida tunaanza na michezo kidogo. Tunaanza na gazeti hili la Mwanaspoti. Mwanaspoti anatuambia nini leo? Huyu hapa anakuambia Beckham amtaja Sanchez Miami. Pia anakuambia beki Simba tulimuondoa kocha kifitna tu. Katika FIFA wanakuambia ukitema mate uwanjani kadi. Ishu 4 kumngoa Yondani. Kocha ashangaa asema akimuona tu kiroho safi. Pia anakuambia kisa madawa nyota Yanga Sport Club asimulia mazito. Wanakuambia pumzika kwa amani Jaji Ramadhani, tuta misi busara zako. Pia anakuambia dabi za ndondi zilizofunga mitaa Bongo. Kocha ashangaa asema akimuona tu ni kiroho safi, ishu ya kumngoa Yondani huyo. Katika ukurasa wa nyuma pia anakuambia Beckham amtaja Sanchez. Hii bado ni ukurasa wa mbele mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hapo. Ukurasa wake wa nyuma ni huu hapo, wanakuambia PSG aingilia vita kwa kuwania saini ya Thomas Partey. Anakuambia mnada Man United kuuza kibao kumbeba Jadon Sancho. Gazeti la Habari Leo hili hapa wanatuambia Mtibwa ya mtaka Kichuya, 30 tofali alitaitwa mkate arejea NCCR Mageuzi. Vifo vya vigogo vya tikisa. Pia nakwambia 36 wapona korona huko Zanzibar. Huhakiki daftari la wapiga kura la Iva mikoa 18 huko Zanzibar. Wanakuambia wataalamu wafafanua njia bora ya kujifukiza. Katika ukurasa huu hapa wa nyuma wanakuambia Ambundo wachezaji Alliance jitumeni. Anakuambia Mtibwa ya mtaka Kichuya, ya mkimu ya aingia rekodi ya za Guinness. Pia anakuambia Kaheza ajiweka sokoni. Gazeti la Mtanzania hili hapa kama unavyoliona, anakuambia mwongozo mpya uvaaji barakoa. Anakuambia wataalamu waeleza muda sahihi wa kuvaa za kitambaa. Zanzibar yatangaza wagonjwa wapya, wanafunzi mbaroni akidaiwa kusema dawa ya korona ni kunywa maji ya pilipili kichaa. Anakwambia na kujipaka upupu. Jaji Agustino Ramadhani alizaliwa mwaka 1945 mpaka 2020. CAG afichua halmashauri zilivyoshindwa kufikia hatua nusu ya lengo la makusanyo. Katika Tanzania ukurasa wa nyuma anakuambia Toni Braxton amkataa Rodman. Pia anakuambia Shiboub kuanzisha vita na chama. Ligi ya Argentina kufikia mwisho. Gazeti hili hapa la Majira anakuambia naibu meya Morogoro naye azikwa na watu wasiozidi 10. Mambo anakuambia usiyoyafahamu kuhusu Jaji Agustino Ramadhani. Dr. Kalemani sirizishwi na kasi ya matumizi ya umeme Tabora. Wanakwambia waliopona korona wafikia 36 Zanzibar, ni baada ya dalili zote kuondoka. Anakwambia washauriwa kubaki majumbani kwa siku 14, wengine wapya waongezeka, idadi ya sasa yafika 105. Au mke kisha kujiua kisa kunywa Kunyimwa unyumba. Rais Magufuli amlilia Jaji Agostino Ramadhani. Mbunge mwingine Chadema ahamia NCCR Mageuzi. Katika gazeti la Majira wanakuambia makocha watofautiana kauli ya FIFA. Tare conference huenda ikatumika kuwasilisha rasmi RT. Gazeti la Mwananchi hili hapa wanakuambia Jaji Agostino Ramadhani, Brigadier General, jaji mkuu na mchungaji, alizaliwa mwaka 45 mpaka 2020. Madereva wasota mipakani, tahadhari ya corona, ukurasa wa 3. Serikali yazuia kukata maji kubadili corona. Katika ukurasa wa nyuma anasema Mbelgiji afunguka usajili Simba, beki Yanga aeleza alivyokwepa kifungo kwa dawa za kulevya. Gazeti la Nipashe wanatuambia TAMWA ya mwezi Dr. Mengi kwa usawa wa haki za binadamu, mbaroni wakiuza sukari bei ya juu ni kutokana na operesheni iliyoendeshwa kuwasaka waliokaidi bei elekezi, wafungiwa maduka, wasambazaji wakubwa waonywa. Pia nakuambia wagonjwa wa corona Zanzibar sasa 105, Jaji Agostino Ramadhani atakavyokumbukwa. Katika ukurasa wa nyuma nakuambia wachezaji Simba mizani wakirejea. Anasema FIFA yaitaka TFF kutumia sababu 5 ya unga mkono pendekezo la kocha wa Azam FC la wachezaji wa kutokea benchi. Ukurasa wa mbele kabisa gazeti la Uhuru wanatuambia kocha Edna wa Twiga awashtua kina Mwalala. Anakuambia toleo maalum chuo kikuu Mkwawa ndani, wizara yatoa mwongozo wa vitambaa dhidi ya barakoa. Anakuambia buriani Jaji Agostino Ramadhani, sukari ya magendo tani 3.5 ya naswa. Hapa katika ukurasa wa nyuma anakuambia sababu zinazoishusha riadha ni hizi hapa. Ndani ya Gije awapa mchongo mawakala. Anakuambia Edna Lema awafunda Twiga Stars. Sauti ya watu Tanzania Daima wanakuambia nini hapo? Wanatuambia naibu meya Morogoro kuzikwa na watu wasiozidi 10, Manara atema nyongo mjadala. Wanakuambia mshtuko huo, taifa la poteza vigogo watu maarufu ndani ya wiki. Watu maarufu ndani ya wiki moja. Pia nakwambia Membe atoa neno zito kwa serikali. ACT wataka wagonjwa wa corona watangazwe. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Manara atema nyongo mjadala wa mapato. Hapa pia wanatuambia Mwanamtwa Molinga Waikpe mizigo Yanga Sport Club. Haya hapo mpenzi mtazamaji, ndio magazeti nilikuwa nimekuandalia leo hii. Siku njema kabisa ya 29 mwezi wa 4 mwaka 2020. Kama leo ndo unaingia katika channel hii, basi neno zuri hapa limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Libonyeze tu hilo neno, unakuwa umeshajiunga na hii channel na unakuwa unapokea hapa magazeti kila siku asubuhi na mapema 12, 12:30 tayari magazeti yanakuwa yako hewani. Basi nikutakie siku njema na tukutane kesho.